Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku wanandoa. Katika kitabu cha Mathayo 19 kuanzia hapo kuendelea, Biblia inasema mtu atamwacha baba yake na mamaye, ataambatana na mumewe na mkewe, hao watakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Lakini ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7 ukisoma kuendelea, Biblia inazungumza kitu cha muhimu sana ambacho kinaunganisha ndoa na kinafanya ndoa iwe ndoa. Katika eneo hilo Biblia inasema msinyimane isipokuwa mmepatana, na inasema mume ampe mkewe haki yake na mke ampe mumewe haki yake na mume ampe mkewe haki yake. Kwa hiyo msinyimane. Sasa leo nataka nizungumze kitu kimoja kwamba msibakane, fanyeni tendo la ndoa ila msibakane. Sasa watu wataniuliza, watu waliooana wanawezaje kubaka? Mwanaume anawezaje kumbaka mke wake aliyemuoa? Au mwanaume anawezaje kubakwa na mke wake aliyemuoa? Nataka nikuletee mambo muhimu sana. Kwa nini ninasema msibakane ila fanyeni tendo la ndoa? Ninasema hivi kwa makusudi kabisa, kwa sababu tendo la ndoa ni starehe. Tendo la ndoa ni kitu kinachofurahisha. Lakini leo Wakristo wengi ama na watu wengine wasiokuwa Wakristo kwa kiuhalisia hawafanyi ndoa kama furaha, ila kuna mtu mmoja anajiridhisha na mwingine anabaki na taabu. Nina maana gani? Kwamba wanaume wengi wanaridhika wanapofanya tendo la ndoa kwa sababu lazima ataingia na atamwaga manii zake. Kwa hiyo kiu yake inakuwa imeisha, amefurahi, ameenjoy. Lakini mwanamke asipofika kileleni, umemuongezea huzuni mara mbili. Yaani unakuwa umemuongezea huzuni mara mbili badala ya kumpa furaha. Kwa lugha nyepesi nasema unakuwa umembaka. Kwa nini nasema unakuwa umembaka? Kwa sababu unamuingilia wakati hujamfanya awe tayari kuingiliwa. Unalala naye wakati hajawa tayari kufanya, yani mwili wake haujawa tayari. Mwili wa mwanamke ni tofauti na mwili wa mwanaume. Mwili wa mwanaume huvutika na shepu na umbo na macho tayari, mwanaume anakuwa ameshakuwa tayari kwa shepu, kwa macho na kadhalika. Lakini mwili wa mwanamke unahitaji kutomaswa, unahitaji kubusiwa, unahitaji kutekenywa tekenywa, unahitaji kunyonywa nyonywa maziwa, kunyonywa nyonywa ulimi na kila kitu, kushikwa shikwa sehemu za asili vizuri, atekenywe huko, anyonywe ulimi vizuri kabisa, afanyiwe kila jambo zuri, yani ambalo litasababisha mwili wake uwe tayari. Sasa wanaume wengi hawana muda huo. Hili ni tatizo kubwa ambalo liko katika ndoa zetu za sasa, hasa kwa watu waliookoka. Kila kitu anasema ni pepo tu, kila kitu. Kumnyonya mke wake ulimi ni pepo, kumnyonya mke wake maziwa ni pepo, kumshikashika sehemu za asili mpaka arowane ni pepo. Kila kitu wanasema ni pepo, yani wanahuruka ya pepo. Kwa hiyo unakuta siku zote wanawake wengi wanafanya tendo la ndoa lakini hawafiki kileleni. Kuna wanawake wengine hajawahi kufika kileleni na hajui maana ya kufika kileleni kwa sababu ya kuwa na mwanaume ambaye sio romantic, hajui romance. Na sasa kitaalamu, kila unapomwingilia mwanamke alafu asifike kileleni, maana yake unamuathiri kisaikolojia, unamuathiri kisaikolojia. Leo nataka nikufundishe kitu. Maandalizi ya tendo la ndoa na mke wako yaanze mapema.
Sio yaanzie kitandani, hapana. Sio yaanzie mmeenda kulala, hapana. Yanatakiwa yaanze mapema kabisa. Mnasalimiana vizuri, mnaongea mambo mazuri, mnapeana ahadi nzuri, unamkumbusha kwamba jiandae kisaikolojia, kwa sababu leo tutakuwa na jambo letu la muhimu sana. Unamtengeneza mke wako, unamtengeneza kifikira, kiakili, unampa chakula kizuri, uhakikisha amekula, alafu naepuka makwazo siku hiyo. Usimkwaze ili akae moyo wake uko vizuri, akili yake iko vizuri, amekaa katika hali ya tahadhari, najua leo kuna kitu kinatendeka. Namba mbili, ukijiepusha na makwazo kwa mke wako siku ambayo mnajiandaa kufanya tendo la ndoa, litakuwa ni jambo la busara sana. Sio siku ya kumkumbusha ametumia pesa vibaya, unamaliza kumzuzua na pesa ametumia vibaya, unataka kumpanda kifuani. Hapana. Sio siku ambayo mumezozana amepiga mtoto wala nini. Hapana. Siku ya kufanya tendo la ndoa unatakiwa uiandae, kwa lugha nyepesi uitakase, iwe takatifu. Iwe siku ambayo ni takatifu, kwa sababu vinginevyo utambaka mkeo. Sio kwamba mtakuwa mmefanya mapenzi, maana hana hisia, na kama hana hisia umemubaka, my friend. Kwa hiyo ninataka niwape tahadhari, pamoja kwamba tunampenda Yesu, pamoja na kwamba tunaenda mbinguni, romance ni za lazima. Lazima uwe romantic. Usiogope kula mate ya mke wako, usiogope kula mate ya mume wako, ni kawaida. Mvuto mkubwa, kunyonyana ndimi kunaleta mvuto mkubwa sana wa tendo la ndoa. Lakini zaidi mwanamke unamnyonya matiti yake vizuri, ondoa ubosi. Wewe ni bosi, utabaki kuwa bosi hata ukinyonya matiti ya mkeo, utakuwa ni bosi bado. Leo nitazungumza upande wa mwanamke, na katika CD yangu inayokuja, clip yangu inayokuja, nitazungumza jinsi mwanamke anaweza kumfanya mmewe asikie raha. Tunataka tendo la ndoa lifanyike kama starehe na liwe starehe kwa wote, sio huyu anakereheka huyu anasherehekea. Hapana, yaani wote mnatakiwa mshereheke. Na wanawake wengi wamekuwa na malalamiko mengi, lakini kwa sababu hawana uwezo wa kuongea inabidi watii tu, kwa sababu hawana uwezo wa kuongea. Lakini laiti kama wangekuwa na uwezo dhidi ya waume zao, hawangekubali kufanyiwa vitendo vya kubakwa, hawangekubali kuachwa bila kuridhika. Na ni kasumba ya kawaida kabisa. Mwanaume akishamaliza haja zake, ameridhika, mwili wake umekuwa freshi, akili yake imekuwa freshi, anasahau kwamba kuna mtu amemsababishia msongo wa mawazo. Maana mwanamke asipofika kileleni, umemsababishia msongo wa mawazo. Kubali msikubali, unakuwa umemsababishia msongo wa mawazo. Ndio maana utamuona anajikunyata, analala kwa huzuni, analazimisha kicheko ambacho hakipo kwa sababu ya kukuogopa. Lakini kama ingekuwa sio hofu, sio kulinda ndoa, basi asingekunyamazia. Hakikisha baba unakuwa romantic, hasa katika eneo la chumba cha mapenzi. Eneo hilo ni takatifu, liheshimiwe. Sio mahali pa kuulizana majaribu ya toka jana, sio mahali pa kuulizana yale maneno uliyosema jana. Hapana, ni mahali pa kuheshimiana, ni mahali pa kuthaminiana, ni mahali pa kupeana raha. Yaani lazima kila mtu afurahie. Amen. Sio unamgaragaza mwanamke kitandani hapo hapo unaingia umo umo unamuumiza, maana hajawa tayari, mwili wake haujateleza, hajafanyiwa romantiki ya kutosha, unamgaragaza hapo moja kwa moja, ni kupiga mziki na kumaliza, halafu ukimaliza unageuka unalala, hutaki kumsikiliza, hutaki kujua anataka nini. Hapana, lazima tukubali kwamba tendo la ndoa ni furaha ya watu wote wawili. Kwa lazima uhakikishe unampa mkeo furaha na uhakikishe mkeo anafurahia kuwa na wewe. Ukifanikiwa katika hilo, utakuwa baba mzuri, Mke wako hawezi kuibiwa wala hawezi kwenda popote. Naitwa Mchungaji Joseph Petro na kuaga kutoka katika kipindi hiki cha Jibu la Ndoa. Tukutane saa ijayo katika kipindi cha ndoa, jinsi ya kumfanya mume afurahie tendo la ndoa. Leo nimeongelea upande wa mwanamke, lakini kipindi CD inayokuja, clip inayokuja, nitaongelea upande wa mwanamke. Bado nimeokoka, mimi ni Yesu ni Bwana na nimeokoka na ni mtumishi wa Mungu. Amen.